Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na somo letu la fasihi, na leo tupo ukurasa wa 45 kwenye shairi lenye kichwa cha habari kinachosema da'il awtana wakhtarib. Da'il awtana, iache miji yako, wakhtarib, na nenda ugenini, maana safiri, nenda mbali. Tamam. Anasema ma fil muqami lidhi aqlin wa dhi adabin min rahatin. Ma fil muqami, hakuna katika kubakia sehemu moja, lidhi aqlin, kwa mtu mwenye akili, wa dhi adabin, na kwa mtu mwenye adabu, min rahatin, hakuna raha yoyote, hakuna raha yoyote. Kwa kuwa una akili nzuri, unaweza ukafanya jambo lolote la kukusaidia la kukupeleka mbele, lakini pia una adabu nzuri kiasi ukawa unaweza kuishi na watu wa aina tofauti tofauti na wakakukubali. Basi kubakia sehemu moja wewe, sehemu ambayo maisha hayajakukunjukia, hayajakukalia sawa, hakuna raha yoyote kwako wewe. Ndio akasema ma fil muqami, hakuna fil muqami, katika kubakia sehemu moja. Ma fil muqami, hakuna katika kubakia sehemu moja, lidhi aqlin, kwa mtu mwenye akili nzuri, wa dhi adabin, na kwa mtu mwenye adabu nzuri, min rahatin, hakuna raha yoyote, hakuna raha yoyote. Mtu anayetakiwa awe katika hali kama hiyo ni yule mtu zuzu, mwenda wazimu, sawa sawa. Lakini wewe ambaye una sifa kama hizi, hakuna raha yoyote. Sasa anakwambia nini? Fada'il awtana waghtarib. Fada'il awtana, basi iache miji yako, iache miji yako, waghtarib, na nenda ugenini, na nenda ugenini. Safir, safiri, tajid iwadan amman tufariquhu. Safir, safiri, tajid iwadan, utapata badali, amman tufarikuhu, wa kila utakachokiacha, kwa maana wa kila utakachokiacha katika mji wako. Tamam, hakadha tumetumia maana ya kila utakachokiacha katika man ambayo ni mausulia ya liluqala, ya watu wenye akili. Kwa sababu gani? Tumemwelewa Imamu na Shafi'i kwamba hii ameitumia kwa njia ya at-taghlib, ametumia man mausulia liluqala, lakini amekusudia vitu vyote, sababu man inatumika kwenye vitu vyenye akili, wanadamu na majini. Kwa tungesema amman tufariqu, wa kila utapata badali. Safir, safiri, tajid, utapata, iwadhan, badali, amman tufariqu, wa kila utakayemwacha. Hiyo ni kwa kuitumia katika nafasi yake ya lil uqala, ya wale wenye akili. Lakini sasa hapa yeye Imamu na Shafi'i ameitumia iman, lakini amekusudia vitu vyote vyenye akili na visivyokuwa na akili, ala wajhi taghlib, kwa njia gani ya taghlib? Tamam, hakadha. Kwa hiyo muda mwingine inatumiwa ma mausulia ya ghairi aluqala na wanaingia mpaka wale wenye akili, na muda mwingine pia inatumiwa man ya mausulia liluqala na vinaingia mpaka vile vitu ambavyo havina nini, havina akili. Sawa sawa. Kama Allah alivyosema yusabbihu lillahi ma fi samawati, vinamsabihi Mwenyezi Mungu viumbe vyote, vitu vyote vilivyomo wapi? Katika mbingu saba na ardhi saba. Pale katumia ma ya ghairi al-uqala, lakini nini, tumeingia mpaka sisi wanadamu wenye akili, lakini ala wajhi at-taghlib. Tamam, hakadha. Tamam. Kwa hiyo mani hii ni liluqala, lakini imekusudiwa vitu vyote ala wajhi at-taghlib. Ndio maana tumefasiri kwa lugha ile. Kwa safir, safiri, tajid iwadan, utapata badali, amman tufariku, ya kila utakachokiacha. Kama umeacha kazi ambayo uliona kwamba haina manufaa yoyote, basi utakuja kupata kazi nzuri huko unapokwenda. Tamam. Kama umeacha marafiki zako, basi unapoenda utapata marafiki wengine ambao ni wazuri.
Tamam, hakadha. Kwa kila utakachokiacha katika mji wako baada ya kuamua kusafiri utapata badali yake. Sawa sawa, eh? Wewe unachotakiwa kufanya ni nini? Ni usafiri, ufunge safari. Tamam, hakadha. Wansib fa inna ladhidha alaishi fi nasab. Wansib, najitahidi. Tamam. Wansib, najitahidi, kisha uwe na msimamo. Mafumo hapo, eh? Tumia lugha hiyo, eh? Wansib, najitahidi, kisha uwe na msimamo. Fa inna, kwani hakika, ladhidha alaishi, utamu wa maisha, uzuri wa maisha, fi nasabi, upo katika kujitahidi na kuwa na msimamo. Nasab ni kujitahidi, na kujitahidi kule kwa kupata shida, kwa kujipinda, kwa kutoa jasho. Tamam. Sasa kwa nini tumeongezea maana ya kuwa na msimamo? Kwa sababu unapokuwa unajitahidi, unafanya kazi kwa juhudi, unatoka jasho, unaumia, kisha kile unachokipata ikiwa hauna msimamo nacho, ikawa mathalan unakitumia katika anasa, katika kuvaa tu, katika kufanya mambo ya show off, uonekane una hichi una kile, pasi na kuwa na malengo, hautoweza kufanikiwa. Kwa hiyo jitahidi, pambana, toka jasho kutafuta nini? Kipato. Kisha kipato hicho uwe na msimamo nacho, ndicho ndio kitakusaidia. Tamam. Jitahidi upate kipato, kisha kipato hicho uwe na msimamo nacho, ndiyo kitakusaidia. Sawa sawa, eh? Kwa ndio maana tumetumia maana hiyo. Inni, hakika mimi, raaitu wuqufa almai yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatib. Inni, hakika mimi, Imam Shafi anasema inni, hakika mimi, raaitu, nimeona, wuqufa almai, kusimama kwa maji, yufsiduhu, ni kitendo chenye kuyaharibu maji. In saha taba, ikiwa maji yatakuwa ni yenye kuchuruzika, ni yenye kutiririka, taba, yatakuwa ni mazuri, kwa maana yatabakia katika hali yake kuwa ni yenye kufaa. Wa in lam yajri, na ikiwa hayatiririki, hayaendi mbele, yamesimama sehemu moja, lam yatib, hayawezi kuwa mazuri. Lam yatib, hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo mwanadamu pia vile vile unapokuwa upo katika maisha ya nyumbani, sehemu uliyozaliwa au sehemu uliyokulia, kila unaposhika pashikiki, kila unapojitahidi kufanya kitu fulani hakifanyiki, badilisha mazingira, badilisha mazingira. Tamam, hakadha. Kwa hiyo ametoa mfano wa maji, lakini anakusudia nini? Anakusudia kukuambia wewe kwamba nini, unapoendelea kubaki hapo hapo ndipo unapozidi nini, kukandamizwa, kushuka chini, hautoweza kubadilika. Kwa sababu gani? Pia yale mazingira unakuwa umeshayazoea, kwa unakuwa unaishi kimazoea, lakini unapobadilisha mazingira ukakutana na sura mpya na hali mpya, fursa mpya, ikiwa akili yako nzuri, ikiwa adabu yako nzuri, utabadilika. Akaendelea kusema wal usdu laula firaqu al-ardi maftarasat wassahmu laula firaqu al-qausi lam yusib. Wal usdu, na masimba, laula firaqu al-ardh, lau kama siku ya hama mapori yao, maftarasat, wasingeweza kuwinda viwindwa. Maftarasat, wasingeweza kuwinda viwindwa. Wassahamu, na mshale, laula firaqu alqaus, kama si kuhama ule upinde, lam yusib, usingeweza kulenga shabaha. Wasahmu, na mshale, laula firaqu alqaus, kama si kuhama upinde, laula firaqu alqaus, kama si kuhama upinde, lam yusib, usingeweza kulenga shabaha. Tamam. Simba huwa wanaishi katika hali ya kuwa na mapoli yao maalum, yani wanakuwa na ule ufalme wao, wanakuwa na ule utawala wao katika mapori. Sasa simba anapokuwa amekaa katika poli moja, akala wale swala wote wa poli lile, akiendelea kubaki pale pale atapata kiwindwa, inabidi ahame. Sawa sawa.
Aingie poli hili, aingie poli lile, aingie poli hili, tamam. Au akisema abakie pangoni tu, kuna swala ambaye anasema niingie katika pango pale nikampe simba nyama. Hapana shekhe, nini? Hapana, inabidi mtu nini, utoke. Na Waswahili wanasema mguu wa kutoka umebarikiwa, ni wewe mwenyewe kutuliza akili yako tu, eh? Akaendelea kusema washamsu, na jua, lau waqafat fil fulki daimatan. Alfulk ni ile orbit, orbit ni ile njia ya jua, orbit ni ile njia ya nini? Njia ambayo jua inazunguka pale, tamam. Hakadha. Kwa washamsu, na jua, lau waqafat fil fulk, lau kama lingesimama katika ile orbit yake, maana likawa limesimama katika sehemu ile njia yake, na likawa halitembei kwenda mbele wala kurudi nyuma, daimatan, siku zote, lamallaha nnasu min ujmin wa min arabin, lamallaha nnas, watu wangelichoka, min ujmin, watu ambao si Waarabu, wa min arabin, na watu ambao ni Waarabu, akikusudia watu wote, akiwa na maana watu wote wangelichoka nini? Jua. Tamam, hakadha. Kwa lamallaha nnas, watu wangelichoka, min ujmin, watu ambao si Waarabu, wa min arabin, na watu ambao ni Waarabu, akiwa na maana watu wote wangelichoka nini? Jua. Tamam, hakadha. Kwa hiyo jua hivi linapokuwa leo liko, asubuhi liko mashariki, mchana lipo katikati ya samaa, saa 10 liko karibia na kuzama, magharibi linazama kabisa, watu hatulichoke. Kesho tunatamani tena tupate nini? Mwangaza wa jua, maisha yaende. Lakini ingekuwa linasimama pale pale mashariki tu, tungelizungumzia tu, tungelizungumzia tu. Tamam, hakadha. Walbadru, na mwezi mkali, laula ufulun minhu ma nadharat ilayhi fi kulli hinin ainu murtaqimi. Walbadru, na mwezi mkali, laula ufulun, laula, lau kama isingekuwepo, ufulun, sifa ya kuzama au sifa ya kupotea, minhu, katika mwezi huo. Walbadru, na mwezi mkali, laula, lau kama isingekuwepo, ufulun, sifa ya kuzama au sifa ya kupotea, minhu, katika mwezi huo, ma nadharat ilaihi, lisinge utazama mwezi huo, ma nadharat ilaihi, lisinge utazama mwezi huo, fi kulli hinin, wakati wowote ule, ainu murtaqibi, jicho la mwenye kuuchunga. Ainu murtaqibi, jicho la mwenye kuuchunga. Jicho la mwenye kuuchunga anakusudia yule mtu ambaye anaangalia leo mwezi upo katika hali gani. Je, leo ndo mwezi mkali? Tamam. Au je, leo mwezi ndio umekamilika? Au leo mwezi ndio unazaliwa? Au leo mwezi umeandama au haujaandama? Tamam. Ungekuwa mwezi upo katikati tu siku zote, kila anapoingia usiku mwezi mkali upo katikati tu pale, basi watu hata wasingeshughulika na kuangalia. Tamam, wasinge nini shughulika na kuangalia. Kama mwanzo ulikuwa unabadilika badilika, kisha baadaye ukaja ukakaa katikati, watu watajua kila siku uko hapo hapo tu, hauna kubadilika. Lile jicho la mtu mwenye kuuchunga kwamba leo upo katika hali gani leo, lingefikia hatua kusema lishakuwa na yakini sasa, siku zote mwezi upo katikati, hata lisingesumbuka nini kuutazama mwezi huo, kuonesha kwamba mtu inabidi ubadilike badilike, uwe na hali tofauti tofauti, na ubongo mwanadamu ndo unavutiwa na hali hiyo. Ubongo mwanadamu unavutiwa kuona kitu kipo katika hali tofauti tofauti, sawa sawa, eh? Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa tofauti tofauti, ndiyo thamani yako inapokuwa ni kubwa, na watu wanakuwa wapo katika kukuhitajia wakati wowote, saa yoyote, na ndio unakuwa na mahitaji makubwa kwa watu. Tamam. Kwa hiyo ni kodi anatupa Imamu na Shafi'i. Akaendelea kusema watibru katurbi mulkan fi amakinihi. Watibru, na dhahabu. Atibru ni vile vipande vya dhahabu, lakini ndo dhahabu yenyewe sasa. Tamam, hakadha. Kwa watibru, na dhahabu, katurbi, inakuwa ni kama mchanga, mulkan, inapokuwa imeachwa, fi amakinihi, Katika nini? Katika ile sehemu yake, kwa maana katika machimbo yake. Waludu, na kipande cha udi. Ud ni kipande kimoja, awad ndio jamu. Tamam. Waludu, na kipande cha udi, fi ardhihi, kinapokuwa kimebakia katika ile ardhi yake, nauun min alhatab, ni sawasawa na aina ya vipande vingine vya kuni. Tamam. Fa in tagharraba hadha azza matlabuhu, fa in tagharraba hadha, inapohama na kwenda mbali hii dhahabu, azza matlabuhu, mahitajio yake yanaanza kuwa makubwa, kwa maana inakuwa inabadilika na kuwa na thamani. Wa in tagharraba dhaka, na ikiwa kitahama kile kipande cha udi, azza kadhahabi, kinakuwa na thamani kama nini? Kama dhahabu. Tamam. Kuonesha kwamba kitu kinapokuwa kimebakia katika sehemu yake kwa muda mrefu kinakuwa nini? Hakina thamani. Na kweli dhahabu pale machimboni pale hakuna mtu anayeuliza bei pale, wala hakuna mtu anayetaka nini kujua thamani yake. Kwa hiyo pale inaonekana ni ya kawaida tu, lakini wale wauza madini unapokuwa wameshaichakata vizuri, inasafirishwa sasa, inapelekwa sokoni. Inapofika pale sokoni, wale wateja ule uhitajio wao wa ile dhahabu ndio nini, dhahabu inakuwa na thamani, lakini kule wao wenyewe wanaona kama kitu cha kawaida tu. Tamam. Na kipande cha udi vile vile kinapokuwa porini hakina thamani yoyote. Tamam. Lakini yule mwenye kuutengeneza anapokitoa pale na kukitia sokoni, wale wateja wana nini, wanakipapatikia, wanakihitajia, wanapanda bei tu, huyu wala mimi na kiasi kadhaa, mimi na kiasi kadhaa. Tamam. Hii kuonesha yote kwamba nini, kitu kinapokaa sehemu moja kwa muda mrefu kinakuwa hakina thamani, hasa hasa kikiwa kina ladha moja na hali moja. Sawa sawa. Zaidi ni kwamba uwe mbunifu unapokuwa unabakia sehemu moja, uwe mbunifu, uwe ni mtu ambaye una vitu vingi, umekusanya vitu vingi. Ule kukusanya vitu vingi ndio unakuwa na uhitajio mkubwa kwa watu wengine. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Imamu na Shafi'i anatuonesha katika shairi hili kwamba kuhama na kusafiri ni kitu ambacho kina msaada mkubwa katika mafanikio ya mtu. Sawa sawa, eh? Mashairi yamejitosheleza, hali zote zinazopatikana katika kuhama na kusafiri zimekusanywa kwa mukhtasari ndani ya mashairi haya. Ukitaka sasa upate faida hizo, wewe mwenyewe yarudie kwa utaratibu na kwa upole, utapata yale yote ambayo amekusudia kueleza Imamu na Shafi'i. Wa ila huna antahi, alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al afwa minkum.